Za kimichezo. Mambo yametimia kwa upande wa klabu ya Yanga. Ameweza kukabidhiwa kombe lake ambalo ameweza kulipambania msimu wa mwaka 2021 2022. Baada ya sare hiyo ya Mbeya City huko kwenye dimba la Sokoine, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameweza kufunguka sasa baada ya kuweza kupokea kombe. Ameweza kuandika maneno mengi kwelikweli, huku pia akitamba baada ya kuchukua kombe hilo akisema kwamba yeye ni binadamu wa kwanza kuchukua makombe matano mfululizo kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara. Haji Manara baada ya Yanga kukabidhiwa ubingwa, yani kukabidhiwa kombe kupitia kurasa zake za kijamii, ameweza kupost na kwa kuandika maneno haya: Alhamdulillah Champions 28, huku akiweka makombe pale manne ya emoji. Lakini pia hakuishia hapo, akaweza kupost picha ambayo walikuwa wanashangilia kwenye uwanja wa kumbukumbu Sokoine pale na kuandika kwamba hatimaye yamekuwa, always jitihada na maono plus na takwa la Mungu hushinda ushetani, chuki, choyo na hasadi. Hii ndiyo maana halisi ya Bugatti, ndiyo tafsiri ya Triple King. Waswahili wenzangu hawakosei kuniita Sharif. Asanteni wananchi, nyinyi ni familia yangu. Mungu aendelee kuibariki klabu hii na wafuasi wake. Huo ni ujumbe wa Haji Manara baada ya klabu ya Yanga kuweza kukabidhiwa kombe la ubingwa wa NBC, ambapo tunaweza kusema kwamba ni kombe jipya, toleo lingine kabisa ambalo kwa upande wa klabu ya Yanga wameweza kulipokea. Kwa upande wako pia Haji Manara anaonyesha kwamba mapenzi yake yameama kabisa kutoka Simba na kwenda Yanga. Unadhani namna ambavyo Haji Manara anaandika maneno haya, unadhani ni kweli moyoni ndivyo alivyo hivyo hivyo, au kidogo bado moyo huenda huko ndani ya klabu yake ambayo